Gift Mutheu. Huyu jamaa ametupatia udaku wikendi nzima, tutaongelea hii hadi mwaka uishe. Unawekwa na mwanadada miaka 3. Kila kitu ikiwa ni production unamfanyia free of charge. Hiyo production ndio inaletea ule mwanadada hela na inamletea kiburi. Kwa kuwa kiburi inaendana na pesa. Nimecheck all hiyo interview, hata sijaweza kubelieve. Yaani Gift anafanywa hivi na bado amenyamaza. I definitely know it is a pain in your eyes, but hapo na hapo. Gift tukusaidia aje? Gift, sijui wewe utasaidika vipi, kwa kuwa kwa wale wanaume tuliokuwa dhania wako na akili zako zimepotea kiasi, au uwe uko nazo zaidi ya vile tunafikiria. Because in each and every particular whole situation there must be two outcomes each and every particular time. Keep listening on this. Gift can use that particular whole publicity. Si tunaita negative publicity. In fact, kama kuna kitu inaweza kujenga sana, niyo negative publicity. Gift akiweza itumia venye inafaa, anaweza kuwa brand kubwa sana. Lakini akikuwa ng'ombe, kama venye alikuwa anainamisha kichwa jana kwenye hiyo interview, mi sioni pahali Gift atasaidika. I feel pity for this particular whole guy. Gift, you have a very long way to go. A very long way. The other option yenye uko nayo Gift ni hii, very simple. Just leave that particular whole lady, go find your life. Maybe it's her God atakubless na milango zako zitafunguka na gift zako zitakuja. Lakini usikuwe kijana mdomo punguani, akili punguani, yaani umepungua kila mahali, hujui hata kutofautisha what is happening. Ama wewe ni mlevi chakari na we don't know. Maybe kuna two different situations zinaweza kuwa zikihappen, but mimi siwezi kuja kuielewa. Hakuna venye naweza ielewa. Disrespect ni disrespect, hata uifanyie aje, hata uikaange aje, ita remain kuwa disrespect. So Gift, chukua virago zako, tingiza akili yako kidogo uone kama uko normal. Ama Mkamba amekuwekea kikitu. You know, maybe amekuwekea kakiru. Kakiru. Inakuconfuse, imekuharibu akili hadi hujui hapa penye mambo inaendelea. Hey, hii ni tofauti kabisa. Mi sikuwahi dhania kwa maisha yangu takuja kupatana na dwanzi kama huyu. Lakini goja kidogo, tusimuite dwanzi. Maybe ana rethink kwa ile idea nimewaambia. Lakini kupatiwa disrespect kwa show. Lakini kuna mtu alisemanga, ladies just yap yap yap, yumbeting yumbeting. I tend to think Alma is the man of the house. But kuna kitu moja najua. Naonanga hawa wanaume wanakuwa wamenyamaza in public. Wakirudi pale kwa nyumba, au kuanga stima. Sana. Unasikia bibi akiyumbeti yumbeti huku in the public, akirudi pale nyumbani, Anatulia, anaingiza kibaridi. Sasa mimi najiuliza, bado kijana aliingia kwenye hiyo gari ya Alma, alafu kisha wakatia gari moto na wakaenda. Ai, ai. Ah, mambo ya ndoa ni tamu. Mi napenda sana. By the way, hii mwaka tumeweza kuenjoy drama drama za wawili waliokuwa wanapendana. Hii mambo ati haikuanzia jana. Juzi. Imagine Gift amekuwa akiambiwa hivi each and every particular day, anaambiwa, "Go and find a life, man." Alafu Gift anabaki hapo tu kama mjinga. Anasema tumetoka mbali, tumeshikana mkono. Ujinga ndio tu huanga haitibiwi hospitali. Kila ugonjwa huanga inatibiwa hospitali. Lakini ujinga, upumbavu na utiaji, hiyo labda ukufe tu nayo. Nasikianga wakisema venye unakuwa mkubwa, ndivyo mjinga anakuwa mkubwa tu. Mtu mjinga ni mjinga tu, hata wajinga huzeeka. Kumbuka hilo. Usikumbuke mambo mengi, lakini kumbuka hilo. Lakini hii inatishia. We. Mi simchekelei Gift, lakini unajua ni kuwa tumeanza kumtetea Gift sana kwenye mitandao ya kijamii sana. Tunamtetea, nasema, "Oh, Alma Mutheu, hapo ulifanya vibaya. Ungeambia Gift hivi, maybe angesikia." Lakini after Gift naye kujitoa hapo kimasomaso, akajijaza. Wakainuana hobera hobera. Gift na mtu kwa mtu. Amejikakamua yake yote na sauti nyembamba. Akasema kuwa, najua watu wataongea, sijui mtasema hili wala lile, lakini hatuachani, mi nakumbuka mahali tumetoka. Lakini wakati tu nimesikia hivyo, imagine nimerelax. Nimejiangalia kwa kioo nikasema, "I love peace." I love peace. Na najipenda mimi mwenyewe. Wacha nisiingilie haya mambo. Lakini wacha nitengeneze video. Watanitambua. Sasa hivi, si ndivyo tunafanya? But surely, mi sikuwahi dhania kwenye hii dunia kuna wanaume kama Gift. Ai, huyu hata mjaribu kumsaidia na nini, haezi saidika. Mjinga ni mjinga tu. You know? But you know what? Gift, maisha ni yako. Sisi tuna enjoy, tutakutroll mwaka itaisha. But my brother, let me give you a very simple advice. Use this particular negative publicity very well. It may help you to jump to the next level. Maybe this is the only time unaweza inuka. Juu kuona publicity, unaweza kuja utokee uambie watu, "By the way, nafanyanga videography, nafanyanga hivi na hivi, niinueni niende to the next level. At least hata mimi nichangie kwenye familia." You can use that. A lot of people felt mercy for you through that particular whole interview. Lakini wewe juu ni dwanzi, ukaongea venye unataka, ukapost venye unataka. Si ni hivyo? Kiburi. Laiti ingekuwa ni mimi, niko na attention ya Wakenya vile. Namna that. That will be the biggest move Unajua ni kaa kuletewa keki kwa mdomo yako, alafu unajua uko njaa kabisa, alafu unasema nimeshiba. Watu wangu, kuna hawa wajinga fulani unawaitanga supper kwenu, mnacheza game maybe PS, alafu gidhaa dishi manzi yako ashapika ishaiva, anakuuliza utakula, anasema ah, zii, mi niko poa, mi niko sawa. And the moment chakula imewekwa hapo hadi unaekewa, anakwambia tena, ah, utakula? Ah, by the way, wacha nikule tu juu umeniforce. Maisha haiko hivyo. Life only give you only one chance. Na hiyo chance ukiitumia vibaya, unaishia. Eh? Unaokotwa, yani life inakuokota mzee. Wanacheza nini? You know, that is an opportunity a lot of people have been waiting to get to it. Yes, alikudisrespect, but who cares? Chenye utagain from that particular bad publicity, that is the only thing that matters. Watu wengi hawakuwa wanakujua, sasa hivi wanakujua. Wanauliza huyo jamaa anafanyanga job gani, nimpatie job, acha kudisrespectiwa hata hapa na manzi yake. You know, mambo ni mengi, muda ndio hatuna. Kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Tuonane wadau, bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.